Wanayo mafunzo ya ndoa kabla ya kuoana, ili yasitokee mtafaruku unapotokea, unajua jinsi gani ya kuvumiliana.
Yanakuwepo miezi 3.
Miezi 3 mafunzo ya ndoa miezi 3 hadi 6 Wakristo hawa waachanaji.
3 hadi 6. Yaani hiyo miezi 3 hadi 6 hiyo, kama wewe upendo wako ni wa mauzauza, unamwacha mwenyewe.
Ah, utaji unamwacha muongo huyo.
Haki ya Mungu.
Miezi 3 hadi 6. Kwa hivyo mnakuwa kwanza mna practice kwanza, mna practice ndoa.
Mi niliacha mafunzo katikati ujue.
You guys mna practice ndoa kabla ya nani ya certificate.
Nilianza yo yo, kwa sababu niliacha mafunzo katikati mimi. Mimi sikumalizia mafunzo. It was very boresome. Yaani ilikuwa na unaona kila siku naenda, narudi, naambiwa kile kile, naambiwa sasa hivi tunatakiwa msaada hivi.
Ongeza sauti bwana.
Wananifundisha vitu naona hadi sasa mbona too much sasa.
Kuna special sector kabisa ya kusimamia hizo vitu.
Yo, special classes kabisa mnapewa. Nyinyi watu wawili mnaambiwa hapa mmechaguana nyinyi wawili ili yo mtaishi nyinyi wawili kwa idhini ya Mwenyezi Mungu mpaka mwisho.
Classes, yes. This is how you're going to live. Mtaishi wawili mpaka mwisho, kifo kiwatenganishe.
Kifo ndicho kitacho, ni kifo, kifo, sio umemfumania, sio kakupiga, sio kuna inapelekwa kesi kule, inaenda kusomwa, ushahidi unatakiwa upatikane, yani ushahidi
Kitakachowatenganisha. Basi hata ukimfumania hamna kuachana. Aha. Wa ufumanizi.
wa ambao utakuwa sasa hiyo kesi imeisha hiyo, kwa sababu wewe una hisia, wewe unakuwa umeshinda.
Sasa kama hakuna ushahidi wa fumanizi, unakuwa umeshinda. Mbona raha. Kwa hiyo ushahidi wa fumanizi kama hakuna, basi tunaendelea.
Basi tunaendelea.
Lakini hiyo mbaya sasa, nikwambie vipi? Je, mwenzako akiwa anafanya okay, sawa, amekosa ushahidi, kwa sababu hilo ni swala la kukomoana. Sasa akilipiza
Sasa ndo maana yale maadili ambayo mnafundishwa pia na kusema ukweli.
oh, maadili ya ndoa za Kikristo mnafundisha, yaani mnakuwa ile
Kweli, usimdanganye mwenzako.
hamna kudanganyana.
Kwa hivyo hata kama mkosea kwa bahati mbaya, let's say kwa mfano labda nasema ni mfano. Ehe, umetoa namba kwa bahati mbaya na yeye hataki namba yako utoe.
Ndio.
Kwa hivyo nyinyi wenyewe mnaweza mkazungumza, bwana, nilikiuka sheria zako. Kwa hiyo nisamehe. Kwa hiyo mnaongea ukweli.
Sikia bwana Daniel anazungumza. Huyu ni Daniel. Ananipa issue za ndoa za Kikristo kwa sababu yeye ni bwana Daniel.
Kwa hivyo mnakaa pale kwa sababu kuna amri zinatuongoza, zile amri 10 zile ambazo ziko kwenye Torati ya Musa.
Amri 10. Dini zote anafundisha.
Dini zote tunafundishwa ndo msingi wa imani yetu.
Aha.
Kwa hivyo ni vitu ambavyo mnaelekezwa kabisa, ili ikitokea kosa lolote, basi nyinyi mnakaa mnafahamu kabisa katika kosa hili solution yake ni hii. Mkishindwa kanisani.
Ha?
Mkishindwa kabisa, kosa limekuwa kubwa, kila mtu ameshindwa sasa kati ya nyinyi wawili sasa. Hakuna kwenda kwa baba au mama, ni kanisani.
Kanisani ndo anakufanya sasa.
Sasa mnaenda kukutana na padri ambaye anajua kuliko nyinyi.
Padri anakwenda huyo padri aliwaozesha.
Hata sio association ni yeyote yule. Kwa sababu yeye ana elimu kubwa sana kuliko nyinyi.
Yeah. Katika miongozo ya dini lakini.
Miongozo ya dini. Kwa hivyo ataanza kuambia, atawasikiliza kwanza.
Aha.
Kuna kesi moja kuchekesha sana. Hiyo ilinitokea, naona kabisa, sijasimulia, nimeona mwenyewe. Watu walichomana visu. Mke na mume,
Hii sasa mnafikiaje huko jamani?
Waligombana sana, wakakimbizana, wakachomana visu. Sasa ikatokea kwamba ameenda kushtaki yule mwanamke. Bana akaambiwa kaa hapo, mwite mumeo. Ah, mimi sitaki kumpigia simu. Mwite, mpigie simu, mwite. Jamaa anaongea taratibu, wewe kama padri. Basi jamaa akampigia simu. Ni padri wa kanisa Katoliki. Akampigia simu, akaja. Njoo huku unaitwa. Kwa hasira. Njoo huku unaitwa huko kanisani. Jamaa hasa anakuja.
Huyo mwanamke anamwita mume wake.
Anamuita kimeusho meusho. Basi jamaa akaenda pale kanisani. Kiunyenyekevu kabisa akasikiza. Aya, nimekuja. Kashakuja huyo hapa. Kaeni hapo kakaa viti vile viwili pale. Na yeye amekaa pale anasikia.
Padri anataka kusuluhisha hapa.
Nataka kusuluhisha. Padre akasema basi nisubiri kidogo nikasali.
Ah.
Akaacha. Akakaa kama lisali moja hivi. Anasali.
Lazima muombe Mungu ili aweze kusuluhisha ugomvi wenu.
Sasa wale jamaa wale wanaanza kuulizana. Sasa mbona amechelewa sana? Sijajua tena wewe ndio umeniita. Kama amechelewa sana, tem tuongee kwanza. Ilikuwaje? Wanaanza kuongea wao sasa.
Aha. Ongeza sauti, watu wanapenda story yako.
Basi wao wenyewe baada ya padri kuchelewa lisali zima na sali huko, wakaanza kuzungumza wao wenyewe.
Storyteller huyo hapa anasema haonekani, huyo hapa. This is Danny, jina lake Daniel.
Basi wakaanza kuzungumza, bwana, sasa hili kosa wameleta hadi huku, wakati sisi wenyewe tunaweza kalizungumza, mbona linazungumzika? Nimekupiga ni kweli, umenikosea ni kweli, mimi na makosa, naona makosa. Wewe si umenipiga bila hata kuniuliza. Kweli ndo ni kosa langu la kwanza ndo hilo hapo.
Ndio mshikiane visu?
Ah, ndo Ndo hao unichome na kisu sio?
Au ndo wameshikana visu?
Basi mimi nitakupeleka hospitali nitakuhudumia, sitakupiga tena. Kweli unaniahidi? Nakuahidi. Padri akatoka. Haya, anaanza kuwasikiza sasa.
Mbele ya padri lazima kuna vitu vingine watu wanaongea.
Hapo ilikuwa padri hajaja bado.
Oh, okay.
Padri sasa alienda kusali, walianza kuzungumza wao kabla padri hajaja. Padri kaenda kusali makusudi saa nzima.
Ili wazungumze.
Wao comfortable kwanza. Anarudi anaambia sasa, kwa sababu unajua padri tunasoma saikolojia mwaka mzima eh.
Oh, kwa hivyo aliwasoma padri.
Tunasoma kwamba hawa still bado wana love.
Wanapendana ila basi tu.
Kwa hiyo psychology nataka niwatengeneze hii bondi isivunjike, wao wenyewe washauriane. Basi aliporudi padri anaambia sasa, mama nakusikiliza na baba nakusikiliza. Mwanamke aanze kuanza kuzungumza. Ah, Padri, mimi nachoomba kwa sababu umesali muda mrefu na tumekusumbua, lakini naomba kwamba nikiri kwamba mimi nilimkosea na napenda kuomba msamaha mbele yako.
Ladies first. Ndio.
Ile jeuri ambayo nimeonyesha naomba isirudie tena. Mwanamume naye akasema hivyo hivyo. Basi akaambia fungeni macho tuombe.
Kwa hivyo yani padri hajasema chochote, wale wameenda kwa padri wamekubaliana na visu walishikiana.
Hajasema chochote. Wao wenyewe na visu walishikiana. Basi spirit ile.
Wamepata spirit za kanisa,
Basi wakasali.
So walienda kanisani?
Walienda kanisani, wakasali, wakaondoka. Amani hadi leo.
Nyumba za ibada zinakuwa na nini?
Amani hadi leo.
Hakuna vita?
Hakuna vita tena.
Sasa mpaka mfikia kushikiana visu jamani.
Kumbe suluhisho la kwanza ni wewe mwenyewe.
Wow, that's a good knowledge kabisa. Yaani hiyo elimu nzuri kweli. Suluhisho la kwanza katika mahusiano kama mmegombana yani ni wewe mwenyewe kukubali and then ukamconvince na mwenzako au nyinyi wenyewe kukubaliana.
Wewe mwenyewe. Bye. So yule padri alikuwa kama kiunganishi tu, kama mtumwa wa Mungu baina ya wale wasihitilafiane tena, kwa sababu washazaa watoto watatu. Hiyo ndo ndoa na mitihani yake.
I say. Hapa tunazungumzia kuhusu ndoa. Ndoa zina scenarios tofauti tofauti, zingine zinakuja zinafanana. Ni vizuri kuwa katika ndoa kwa sababu dini zote zinashauri. Lakini vile vile mitihani yake, kuna vituko, kuna vita, mikasa ni mingi sana.
Sawa.
Mimi hilo swala la kusema kwamba unachaguliwa mke kwa wanaume, labda wanachaguliwa wake wa kuoa, kwa hii generation yetu ya sasa hivi, yani kama ilikuwa zamani wazee wetu walikuwa wanafanya hivyo vitu na ikawaka, like this time is difficult kabisa, ni ngumu
Kwa nini? Mimi nakuuliza swali.
sasa hivi.
Ikitokea, huu ni mfano lakini ikitokea umechaguliwa, mama akasema msichana nimemwona.
Makiba nichagulie mwanamke tena sasa hivi.
Kuna msichana nimemwona, tabia njema sana, nimevutiwa naye sana.
Ana tabia njema, umevutiwa naye,
Nimemchunguza, nimeona anakufaa.
kavutiwa na Mama Kiba lakini.
Mimi kama mimi pendekezo langu mwanangu, nakuomba muoe.
Umuoe. Mi ninayo mapenzi na Mama Kiba sana, nampenda. Alhamdulillah, mamangu mzima wa afya na yupo hai mpaka sasa hivi. Namuombea umri mrefu na nini, afya njema, lakini nitamwambia ukweli ili aelewe, lakini bado akiinsist, kwa sababu tunaambiwa tuwasikilize wazazi,
Maisha marefu. Sikiliza.
tunaambiwa tuwasikilize wazazi, pengine wana maono mengine, wanaona sana, wameanza kuona mapema. So nitamwambia Mapungufu yangu mimi bwana, lazima nimjue, lazima nimjue, lazima awe rafiki yangu, lazima nikae naye, kwa sababu nitakwambia kitu Dani, ndoa ina random moods kabisa.
Ndio.
Moods za ndoa ni tofauti.